Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika imani, namshukuru Allahu jalla waala kutujalia kheri na baraka siku ya leo. Naam, usiache kufollow, kusubscribe, kushare na kulike, comment ili tuweze kwenda sambamba katika vipindi vijavyo. Naam, ndugu zangu, leo nataka niwapatie kodi hapa, nataka niwapatie bomu nuclear, miongoni mwa nuclear za kulipua hawa maasidi, waanga, wachawi, manake hawa ndio wanaleta ufisadi, wanaleta ufisadi sana katika jamii. Basi leo nakupatia hii ambayo mashehe zetu wametuelekeza ili tuweze kuitumia, na hii pia mimi nimeitumia binafsi kodi hii ili wake kulikuwa na maadui ambao walikuwa wanatatiza sana, lakini nikawatandika bomu hili. Nawe tumia hiyo ili uweze kufanikisha insha Allah taala. Kuna hii aya katika aya miongoni mwa aya katika Suratu Ahzab, Suratul Ahzab aya 25 inayosema waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Hii aya ni aya ya ushindi, aya ya nusra, aya ya kuangamiza wale maadui wote. Hii ni aya ambayo imeshuka katika Ghazwatul Ahzab, katika vita vya Ghazwatul Ahzab ilipoteremka aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpatia bishara ya ushindi, ushindi katika vita, ushindi dhidi ya wale maadui makafiri. Basi aya hii ikashuka pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga takbira, ile takbira ambayo iko katika inasomwa katika wakati wa Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha kuna sehemu inasema wa'azza jundahu wa nasara azahu, hiyo mpaka mwisho. Unaona, hii ni takbira ya ushindi, takbira ya ushindi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesadikisha kwamba ushindi unatoka kwake. Allah anasadikisha kwamba yeye yuko peke yake, ushindi unatoka kwake, nusra inatoka kwake, kila kitu kinatoka kwake. Sasa hiyo unaweza ukatumia hii aya kisha na suratu Yasin, suratu Yasin. Kwa hiyo kodi iko hivi, unatumia suratu Yasin, unasoma suratu Yasin pamoja na hii Suratul Ahzab aya 25, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Kwa hiyo hii aya utaisoma kama hivi, unasoma suratu Yasin, utaanza na bismillahir rahmanir rahim Yasin waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza wal Qur'anil hakim waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza tanzil al-azizur rahim waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Utaenda hivyo aya ya suratu Yasin, unaweka hiyo aya waradda Allahu, kila aya unaweka hiyo, kila aya unaweka hiyo mpaka unamaliza. Ukishamaliza hapo unasoma suratul Nashrah. Suratul Nashrah utaisoma mara saba, kisha utasoma suratul Fil mara saba. Ukishamaliza hiyo sasa ndio unapiga takbira kuashiria ushindi. Ukishamaliza utaratibu huo, ukishasoma hiyo suratu Yasin na hizo aya na hiyo aya, unasoma suratul Nashrah mara saba, alam nashrah laka sadrak mara saba hiyo, kisha unasoma suratul Fil utaisoma mara saba, kisha utamalizia na takbira ile ile takbira ya siku ya Idi ile unaipiga hiyo takbira kwa wingi hiyo. Wataulizana leo kuna nini, wataulizana kwa sababu hiyo. Mimi binafsi kulikuwa na jamaa ananisumbua sana, sikuanza mambo sijui ya kwenda kumshtaki sijui mambo gani, mimi nikampigia tu hiyo, mpaka leo yohangaika.
Mpaka leo yuhangaika, mpaka leo yuhangaika. Wajua mtu dhalimu usimbembeleze wala usichukue ile kwamba nitampeleka mahakamani, sijui nitampeleka kwa nani. Mpige hizo. Mpige hiyo. Mpige hiyo. Mimi nishaitumia hii baada ya mashehe kuwasikia wanaongea kuhusu kodi hii, nikafanya. Tena fanya kwa yakini. Fanya kwa yakini. Wallahi fanya kwa yakini. Hii mashehe wengi wanaielezea sana. Hii kodi mashehe wengi sana wanaielezea, ichukue. Mimi niliichukua na nikaifanyia kazi mimi binafsi, kuifanyia kazi. Kuna jamaa anasumbua tu, mimi nikampiga hiyo. Wallahi kwa yani mpaka leo yani ukimwangalia yani anahangaika. Na alikuwa vizuri. Alikuwa vizuri afya, alikuwa vizuri kifedha, alikuwa yani alikuwa huwezi mtatiza. Mahali popote huwezi mpeleka yani, huwezi mpeleka. Lakini nikamshtakia Allahu Subhanahu wa Ta'ala na Allah akafanya jambo. Ukishamaliza utaratibu piga takbira. Hizo unajua takbira ni takbira ya ushindi ile. Ni takbira ya ushindi. Kwa hiyo ufanye hiyo takbira na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri. Lakini katika kuandaa maandalizi ya dua hii kwanza unaleta istighfari. Kuandaa dua hii kwanza unaanza na istighfari. Ni muhimu sana kama jambo lako unataka liwe, anza na istighfari. Istighfari ni muhimu sana katika kila jambo unalomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utachukua kodi hiyo, utaanza na istighfari na dua dua zingine, kisha utapiga hiyo suratu Yasin, tunaita Yasin Waradda. Yasin Waradda. Kisha utamalizia na takbira. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona vile ambavyo jamaa wanapapatika, jamaa wanavyohangaika. Mimi binafsi nimeshaitumia, nawe itumie.